Disclaimer. Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na mafunzo mbalimbali ambayo tunakuwa tunafundisha kwenye hii channel hapa ya Crypto Educator. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel au hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele, kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo nimeipost kwenye hii channel. Na tayari kama wewe ni subscriber, haya mafunzo anayofundisha kwenye hii channel yanakuongezea maarifa yote kwenye ufahamu wako, basi usisahau kulike na kucomment. Sasa kama kawaida hapa tunaendelea na mwendelezo wetu wa project hii ya Web3 GPT. Tunaendelea kutoa update na kusema kwamba hii project bado ipo na hii unawekeza kupitia cryptocurrency. Umeona, zipo video zinaelezea jinsi ya kuweka pesa kwenye hii platform. Lazima uwe na exchange ya Binance au Trust Wallet ili uweze kufanya mambo ya kuweka pesa kwenye mfumo huu, kwamba pesa yako unaitoa, unaweza ukaitoa kutoka kwenye exchange ambako hizo pesa zipo ukazileta huku, au unaweza ukatoa kwenye wallet ambayo hiyo pesa yako ipo. Na napendekeza kama unataka kuweka pesa, basi utakuja kubofya hapa kwenye neno deposit. Ukishabofya deposit itafunguka namna hiyo. Ikishafunguka utakuja kuchagua hii neno smart account, sawa, ambayo hii ni account ya kuweza kuwa unafanya trade kila siku. Utabofya, ukishabofya utashuka mpaka huku chini kwenye sehemu hii ilikoandikwa USDT BEP20, USDT BEP20 hapa. Umeona, utabofya choose. Ukishabofya choose, basi utakopi hii address ambayo unaiona hapa, utakopi. Ukisha copy utabofya neno copy, maanake utapeleka kwenye exchange yako ambako USDT zipo, au kwenye wallet yako ambako kuna USDT ambazo zipo katika network ya BEP20, utazitoa huko utazileta kwenye mfumo. Ukishazileta kwenye mfumo, basi zitaweza kusoma hapo kwenye dashboard yako hapa, utaona salio lako linasoma hapa kwenye smart account. Kama mimi tayari hapo nilisha deposit muda mrefu na dola 500. Nilianza na dola 200 nikaongeza dola 300. Kwa hiyo kuna mtaji wa dola 500 ambao unafanya kazi kwenye hii account. Sasa hapa sehemu ya kufanya trade kila siku ni sehemu hii iliyoandikwa quantify hapo. Ukipiga hapo utaona rekodi za trade ambazo zimefanyika, ambazo nimekuwa nikizifanya kila siku kwenye mfumo. Tukumbuka kwenye Web3 GPT kila siku ni siku ya kufanya kazi, hakuna Jumamosi wala Jumapili. Huku tunafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Sema siku za kutoa pesa ni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, muda wowote. Ikishaingia Jumamosi basi pesa inakuwa uwezo ukatoa, wala Jumapili, kwa hiyo itabidi usubirie Jumatatu ndio uweze kutoa pesa. Sasa kama hapo unavyoona walikoandika neno quantify, hapo tayari nimeshafanya trade zangu za siku ya leo kama unavyoona hapa, na trade huwa inaanza hapa kwenye tarehe ya leo. Ukiangalia leo ni tarehe 20 siku ya Alhamis, kama unavyoona hapo leo tarehe 20 siku ya Alhamis, nimefanya trade ya kwanza ikaniingizia dola hiyo 4.4. Alafu trade ya pili ikaniingizia dola hiyo hapo. Alafu trade yangu ya tatu hii hapa imemalizia, ambayo ikaja na dola ngapi hiyo? 3.95, ambazo zote hizo ukijumlisha unapata dola 12.5, ambayo kwa sasa hivi mimi nipo katika level hii hapa, level hii hapa unaiona, ambako napata hapa, napata hiyo hapo, napata asilimia 2.5 na nina quantify mara tatu kwa siku. Kama wewe ni beginner ndo kwanza unaanza, basi ukijiunga tu utakuwa katika level hii hapa, ambako hapo utakuwa unachukua 2.3 kila siku kutokana na mtaji wako ulioweka. Sasa ili uweze kufika level hizi za huku lazima uwe umekizi hivi vigezo. Kwa mfano hapa ndo umeanza tu biashara, umejiunga tu, umeweka pesa zako, utaquantify mara mbili kwa siku. Sasa ukaona project nzuri imekunogea, unahitaji kualika watu, unasambaza huu mchongo kwa watu wengine na unawapa linki yako kuweza kujisajili, ukifikisha watu 10, basi unakuwa umeingia kwenye level hii hapa automatically. Lakini hapa kigezo cha kuingia hapa kingine, lazima mtaji wako uwe kuanzia dola 20 kwenda juu. Kama ukiwa mtaji ni dola 10, basi hata kama utaalika watu 10 utashindwa kwa sababu mtaji wako utakuwa ni mdogo. Kwa hiyo itabidi uongeze mtaji, na ndio maana tunasema huko ni vizuri kama una pesa ya maana, na ukitaka kupata pesa nzuri basi ni vizuri ukaweka hela kubwa. Kwa mfano unaweza ukaweka dola 100, Umeona, ambako unakuwa unapata hela nzuri. Kwa mfano mtu anaweka dola 100 kwa kwanza tu atakuwa anapata dola 2.3 kila siku. Umeona eh? Dola 2.3, maana ukiweka dola 200 inakuwa mara mbili yake, maana inakuwa 4.6. Umeona? Ukiweka dola 300 maana inakuwa 4.9. Umeona? Ukiweka dola 300 inakuwa ngapi? Inakuwa inaitegemea, maana utazidisha 2.3 mara 300, kwa hiyo utapata salio lako utakalokuwa unapata kila siku. Kwa hiyo mtaji mkubwa na faida inakuwa kubwa, na ndio maana mimi nikajitosa nikasema ngoja niweke dola 500, ambayo hii dola 500 kila siku mimi huwa inanipa nini? Dola 500 inanipa profit hii hapa ya dola 12.5 kama unavyoona hapo, today earnings ndio hizo hapo dola 12.5. Sasa unashangaa hapo, unaona mbona hapa mtaji katika smart account ni dola 500, lakini hapa lump sum inasoma dola 636.7219. Manake hapa kuna pesa ambayo nahitaji kuitoa, na ndo madhumuni ya kuweza kuandaa hii video ili uweza kuwaonyesha. Hii ni withdraw yangu ya 13 ambayo ninaifanya. Nilishafanya video ya mara ya kwanza, nikafanya 10 la pili. Hii leo nimeshatimiza mwezi katika Web3 GPT. Muona siku 30 nitakuwa ni siku 30, na kwa hiyo ninaenda kutoa mpunga huu ambao unauona hapo upo kwenye current account, naenda ku withdraw hiyo dola 136.7219 live hapa ili muweze kuona. Ku withdraw ni rahisi, naweza hata hapa hapa nikaja nikasema withdraw cash, nikabofya namna hiyo, nikishabofya itafunguka hapo kama hivyo, imefunguka na unaona pesa ambayo inaweza katolewa ni hiyo hapo dola 136.71 .7219. Kwa hiyo hapo nitakachofanya nitaandika hiyo amount ambayo nataka ku withdraw, nitaandika hapa. Umeona? Baada ya hapo nitaweka password then nitaweza ku withdraw kiurahisi kabisa. Kwa hiyo hapa jinsi ya ku withdraw ni rahisi. Kwa hiyo napiga namna hiyo hapo hapo, manake naingiza tu password yangu tayari nimeshaingiza. Kwa hiyo hapo sasa naweka amount 136, unaona pointi ngapi? Tunaangalia pale juu pointi 7219, pointi 7219, pointi 7219, umeona pointi 7219, ambako wananiambia hapa kwamba nikitoa pesa hii hapa wao watakata withdrawal fee ni dola 1.36, ingawa utakapotoa kwa kiasi cha chini wanakata dola 1. Withdrawal fee ni dola 1 kwa mtu ambaye kiasi cha chini ni dola 2. Kwa hiyo hii withdrawal fee inaongezeka kutokana na kadri ya mtaji na kutokana na kadri ya pesa ambayo una withdraw kwenye huu mfumo. Umeona eh? Na hii yote ni nzuri kwa sababu bado hujapoteza kitu ukilinganisha kiasi nilichopata na kiasi ninachokatwa, bado sijapoteza kwa sababu kiasi ninachokatwa ni kidogo zaidi ukilinganisha na ninachokitoa, na hii yote ni kwa ajili ya kufanya mfumo uweze kuwa endelevu, kwa sababu hizi pesa tunazokatwa ndo zinazofanya mfumo huu uweze kufanya kazi, uweze kuwalipa wafanyakazi na kuweza kulipia domain ya hii kampuni na kufanya mambo mbalimbali. Kama nilivyowaambia, hii Web3 GPT hii ni long term project. Ni long term project, ingawa kuna baadhi ya watu hawapendi project kama hizi kwa sababu wanasema oh, mapato yake ni madogo kwa sababu wanatoa asilimia 2.3 kiasi cha chini. Kwa hiyo watu washazoea kutaka ile ma platform yanayotoa asilimia kubwa, labda asilimia 10, 12, 20 ndo wanataka. Sasa platform kama hizo huwa hazidumu muda mrefu, huwa hazidumu na zikikaa ikifika mwezi au miezi 2 mshukuru Mungu, umeona, lakini nyingi zinakuaga zinakufa njiani. Sasa platform ambazo ziko vizuri huwa hazitoi maasilimia makubwa, yani zimezidi sana asilimia 4, yani imezidi zidi 5, umeona asilimia 5 au 6, hapo ndo ya juu kabisa. Lakini ukiona platform inatoa asilimia 10, asilimia 20, 30, hiyo jua ni scam na haitokaa muda mrefu. Kama unawekeza pesa yako kwenye platform hiyo, wekeza kimachale, kwa maana ya kwamba invest what you can afford to lose, umeona. Lakini huku sisi tunatengeneza pesa bila stress, kwa sababu contract ya kifurushi ulichochukua ni siku 180, na uzuri wake ni kwamba kwenye huu mfumo pia vile vile, kama mtu umechoka kufanya kazi, unaona umepatwa na changamoto, unaweza ukamcontact manager akakufanyia process, pesa yako ikarudishwa. Na hiyo ndio sifa ya makampuni ambayo ni legit, yanarudisha pesa za wafanyakazi, hasa mtu anapokuwa Choka kufanya kazi au labda amepatwa na tatizo anahitaji pesa yake. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana nao na uongozi wa finance ili wakufanyie process ili kuweza kutoa, na tayari yupo mtu ambaye tumethibitisha ameshaweza kutoa pesa yake baada ya kukaa muda mrefu na akapata changamoto, kwa hiyo akaamua kutoka kwenye mfumo na amerudishiwa pesa zake. Sasa hiyo ni update ambayo ninaitoa, lakini lengo langu si kukwambia kwamba labda nakushawishi wewe uweze kuingia, hapana, kwa sababu katika njia za kutafuta na kujiingizia pesa kila mtu ana njia zake mwenyewe na kila mtu kuna kitu anachokipenda. Wewe kama unapenda mambo ya mtandao, basi njia ndo kama hizi tunazotumia sisi, lakini kama upendi mambo ya kimtandao, una vyanzo vingine vya kukuingizia mapato, basi unaweza ukakomana vyanzo vyako hivyo. Cha msingi ni kuweza kutengeneza pesa na kuhakikisha mambo mazuri katika jamii au katika familia yanaenda, unaweza kutekeleza majukumu yako ya kila siku katika kuhudumia familia yako. Lakini kama una vyanzo vingine, basi haya mambo ya mtandaoni wewe unaona hayakufai, basi ni vizuri ukaachana nayo na kuweza kuangalia vitu vingine. Lakini huku kwa wale ambao ni mariski taker, wale watu ambao hatuogopi kupoteza na tunajua kwamba kupoteza ni moja ya sehemu ya kutafuta, basi karibuni sana kwenye huu mchongo. Link iko chini ya video description. Fungua akaunti yako, weka pesa yako, anza kufanya trading kila siku na kuweza kujiingizia pesa. Kiasi cha chini kudeposit kwenye mfumo ni $10 na kiasi cha juu ni uwezo wako wewe mwenyewe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa hapa nitakachofanya nitaenda kubofya kuconfirm hapo ili kuweza kutoa hiyo pesa ili iweze kutoka. Kwa hiyo nikibofya namna hiyo utaona hapo ina load kidogo. Umeona ni mtandao tu kwa sababu nimeongea ni mtandao ndo una nini hapo, lakini itakuja kuleta message hapa. Kama unavyoona hapo wananiambia ni "Are you sure withdraw?" Nasema ndio sure. Kwa hiyo baada ya hapo tayari hapo pesa unaona pale imeshatoka. Kwa hiyo nasubiria ndani ya dakika 5, dakika ngapi niweze kuipokea pesa yangu. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyotoa pesa huku kwenye mfumo wa Web3 GPT, na bila shaka baada ya pesa hiyo kutoka, basi utaona hapa total balance inapungua hapa, itapungua itakuwa $500 na hapa itakuwa 500. Umeona eh? Kwa hiyo namna hiyo, kwa hapo process zinafanyika kwenye mfumo kuhakikisha hiyo pesa inaweza kutoka hapo. Kwa hiyo hiki ndo ambacho nimetaka kushare kwenu kwa siku ya leo. Naona hapo umeona baada ya kurefresh tayari, manake inaonyesha iko kwenye processing hiyo ngoma inatoka hiyo. Kwa hiyo hii ni mara yangu ya tatu na muda si mrefu na kutaka kuona withdraw record zangu ambazo nimezifanya, basi utaweza kuona na we mwenyewe utapiga hapa, nitapiga hapa neno records ili kuweza kukuonyesha withdraw record zangu nilizozifanya. Umeona hizo hapo ambazo nimezifanya. Wewe mwenyewe unaweza ukajumlisha ukaona mtaji nilioanza nao ni $500. Je, unaweza ukaona imerudi au inakaribia kurudi? Umeona nilitoanza kwanza, siku ya kwanza nilitest mfumo kwa kutoa dola 5.6. Umeona nikaja nikatoa dola 15.132, nikaja nikatoa dola 153.5344, nikaja nikatoa dola 201.6342, na leo tayari nimetoa dola 136.7219. Na pia hapa wamekuonyesha makato ya kila muamala niliotoa. Umeona kila muamala niliotoa wamekuonyesha makato yake. Kwa hiyo unaweza ukapiga mahesabu na kuweza kujua ni kiasi gani cha pesa ambacho nimekitoa toka nilipoanza mpaka hivi sasa. Kwa hiyo huu ni ushahidi kabisa kama unavyoona hapo, na tarehe zinajionyesha kabisa, tarehe za withdraw, nilianza lini withdraw. Umeona, unaona kabisa hapo tarehe hizo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kufanya maamuzi. Unataka kutengeneza pesa mtandaoni, karibu Web3 hii hapa, link iko chini ya video description, na pia unaweza ukajiunga kwenye group langu la WhatsApp kwenye huu mfumo wa Web3 GPT kwa ajili ya kuwa unapata update. Asante sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema.